الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كانت الدنيا همه فرق الله جمعه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له، ومن كانت الآخرة همه جمع الله شمله وأتته الدنيا وهي راغمة. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, au kama jaa fi alhadith, mtu yoyote yule ambaye dunia ndo itakuwa ndiyo hamu yake, mbio zake zote yeye ni kukusanya dunia, farraqa Allahu shamlahu wa ja'ala faqrahu baina aynayhi, Allah subhanahu wa ta'ala atamparaganyulia mambo yake, atamhangaisha mambo mengi, atakwenda huku mbio, anakwenda huku mbio. Allah subhanahu wa ta'ala hamletei mambo kwa ukaribu. Waja'ala faqrahu baina aynayhi, na Allah anajalia ufakiri mbele ya macho yake, hata apate vipi anaona bado hajapata, kwa sababu yeye shabaha yake ni kukusanya kwa ajili ya dunia. Kila anavyokwenda, kila anavyopata, anaona bado. Kwa hiyo huyu ni mwepesi kudhulumu, ni mwepesi kufanya khiana, ili mradi apate kingi, na ni hasidi. Atakapomwona mwenziwe amepata, hata kama yeye anacho, nafsi yake inamuuma. Mtu ambaye shabaha yake yote ni dunia. Walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lah, wala hatopata chochote katika hii dunia isipokuwa kile alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akipata. Hizo mbio zote anazokwenda, mwisho wake ni kupata ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia. Na yule ambaye akhera itakuwa ndiyo hamu yake, jamaa Allahu shamlahu, Allah atamkusanyia yale mambo yake ambayo yameparaganyuka paraganyuka, atamletea kwa ukaribu. Mambo yake yote yatakuwa yanapita kwa njia nyepesi nyepesi. Wa atatuhu dunya wa hiya raghima, na dunia ndiyo itamjia yeye hali ya kuwa dunia ni dhalili, dunia ni nyonge. Haimaanishi ya kwamba akiambiwa mtu dunia itamjia hali ya kuwa dhalili, maana yake imjie katika hali ya utajiri tu, kama wanavyofahamu wengi. Dunia ina mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumpa mtu dunia kwa kumtunuku ilmu yenye maslaha na manufaa, akakaa anasomesha watu, basi watu wakawa wanamiminika kwake kwa wingi, na yale mahitajio yake watu ndo wakawa wanamletea. Na mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkusanyia dunia kwa kumkusanyia watoto wazuri watiifu wanaomtii. Na mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkusanyia dunia kwa kumpa mke mzuri au majirani wazuri, akawa anaishi nao kwa furaha ya nafsi. Idhan chochote kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkusanyia na kumfanyia dunia kwake yeye ni dhalili. Maisha ya dunia ni ya raha kabisa, hana vurugu na mtu. Kwa nini? Kwa sababu hamu yake yote ni akhira. Kila anachokifanya anakifanya kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea katika maudhu ya husnul khatima, mambo ambayo au alamatu husnil khatima, alama zenye kuonesha huyu mtu amepata Mwisho mzuri. Tumetajiana jambo la kwanza ni mtu kupata shahada. Wakati anakufa pale akasema la ilaha illa Allah, na si lazima iwe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, si lazima. Hiki kipengele cha la ilaha illa Allah akikipata hicho ndio kila kitu. Kadhalik almautu birashil jabin, tumeona jana mtu akifa hali ya kuwa anatoka kijasho chembamba katika kichwa chake, katika kipaji chake cha uso. Jambo jingine, almautu lailatal jumuati au naharaha, ni mtu kufikwa na mauti katika usiku wa Ijumaa au mchana wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa ni upi? Usiku wa Ijumaa ni Alhamisi usiku. Alhamisi usiku ndio usiku wa Ijumaa, ingawa Kiswahili usiku wa Ijumaa ni Jumamosi usiku, yani ule usiku wa kuamkia Jumamosi. Hiyo ni Kiswahili Swahili, lakini ilivyo katika mfumo, siku hubadilika pale magharibi linapozama jua, pale ndio hubadilika siku. Ndio maana watu wanaangalia mwezi unaandama pale. Ukiandama manake kesho tukamkia Ramadhani ishaingia. Ukiandama pale Ramadhani imekwisha magharibi. Kwa hivyo Alhamis ile ule usiku wake kwamba kesho tunamkia Ijumaa, ule usiku ndio unaitwa usiku wa Ijumaa. Akifa mtu katika usiku ule au ule mchana wenyewe wa Ijumaa, basi hiyo ni alama ya kwamba huyu mtu amemalizia vizuri duniani. Tumetangulia kusema kupatikana alama haimaanishi ya kwamba mtu 100% huyo akifufuliwa peponi. La, haimaanishi. Kuna watu wanakesha baa au anakesha kwenye vikao vya kula mirungi, kisha mauti humkuta alfajiri Ijumaa, ndio amemkuta mauti pale, akarudishwa kwao au kwake ubera ubera, kisha kufa. Mauti amemkutia wapi huyo? Baa. Lini? Alfajiri ya siku ya Ijumaa au usiku wa Ijumaa. Kwa hivyo kuna vipimo vinapimwa nyuma kabla ya mauti, panaangaliwa sana alikuwa nani huyu. Haijalishi yeye amekufa katika kile kitu ambacho kimesifiwa katika Uislamu, haijalishi. Inawezekana ikawa mtu amekufa katika sala. Huu tunatoa ni mfano ili uelewe. Mtu kafa hapa, lakini kifo kimemkuta hapa, hakuja kusali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekimbia huko alikokimbia huko, anafukuzwa huko, ni jambazi. Akaona salama yake aingie msikitini, ndio salama yake. Na wale wanaomtafuta kwa sababu wanamjua kwamba huyu ni jambazi, hawawezi kufikiria sasa kwamba kaingia humu msikitini. Akiingia msikitini hapa mathalan, tunasoma kama hivi msikiti mzima, akakaa na yeye hapo, na mauti akamkuta hapo hapo. Watu wakasemaje? Alhamdulillah bwana, maisha yote jambazi, lakini kafia wapi? Kaja kufanya nini msikitini? Hili ndio swali la msingi sana. Alikuja kufanya nini huyo? Alikuja kakimbia huo ujambazi huko, ndio kakimbia. Kakuta watu wanasali na yeye kajiunga hivyo hivyo, hajui hata kinasemwa nini. Tahamaki, mauti yakamkutia pale. Ndio isemwe kwamba alhamdulillah min alfaizin, peponi huyu? La. Kwa hivyo sisi tutahukumu dhahir kwamba hapa alipokufia ni alama ya watu wazuri, lakini ule uhakika wa uzuri wake uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan almautu lailata aljum'ati wa naharaha, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yamutu yawma aljum'ati au lailata aljum'a, hakuna muislamu yoyote atakayekufa ule mchana wa siku ya Ijumaa au usiku wake, illa waqahu Allahu min fitnati alqabr au illa waqahu Allahu fitnata alqabr, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda na kumhifadhi kutokana na fitna za kaburini.
Huna yaridu sual, ma maana fitnatul qabr? Hizi fitna na mtihani au mabalaa ya kaburini ni nini? Fitnatul qabr kama qala ahlul ilm ni sualul malaika, ni ile hali ya maswali ya malaika, ndio fitna kubwa ambayo mtu atapambana nayo kaburini. Baada ya hapo hakuna fitna nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huu ni mtihani wa mwisho atakaopewa muumini katika upande wa majaribio. Fitna katika maisha ya dunia amezibeba sheitan alayhi la'natullah, anawafitinisha watu, anawaingiza huku, anawaingiza huku. Baada almaut, fitna ni sualu almalaika fil qabr, ni malaika wanapokuja kumuuliza mtu katika kabri, ndio chumba cha mtihani cha mwisho kile. Akipasi pale akijibu maswali, min alfaizin, akishindwa kujibu maswali pale, na watu wengi watashindwa, ambaye hakuishi katika maisha la ilaha illa Allah, ambaye hakuishi katika maisha ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatoweza kujibu kwamba mimi mtume wangu ni huyu, hawezi. Na ataulizwa kama jaa fil hadith, fayujibu qaila sami'tu an-nasa yaquluna shay'a au yaquluna dhalik, huku duniani nilikuwa nawasikia watu wanazungumza zungumza hiki kitu, Uislamu sijui mtume sijui nini, yani nilikuwa nawasikia watu lakini mimi sijui nini, kwa sababu hakuzingatia, hakusoma, hakufuatilia. Na akijibu hivyo, malaika watamwambia la daraita wala talauta, wewe hukujua wala hukusoma. Manake kama ulikuwa hujui ulitakiwa usome. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu Allah atuepushe nao, hawajui halafu hawasomi, litawakuta balaa, hawatoweza kujibu, kwa sababu hii masala ni masala ambayo mpaka Allah ampe mtu tawfik. Kwa hivyo akifa mtu katika siku ya Ijumaa amekufa na alama ya kuepushwa na balaa lile. Si kwamba hataulizwa, kuulizwa lazima aulizwe, kila mmoja ataulizwa masala yale, lakini kuna wengine Allah subhanahu wa ta'ala atawafanyia sahali, atawatoa hofu. Maanake tumesema wale malaika wanauliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Tena kuuliza kwake kama ilivyokuja katika hadithi, fayantahiranihi, watamkaribia kwa sauti kubwa, kwa sauti inayotisha kuliko mirindimo ya radi vile zinavyopiga. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba mtu atoe jawabu lililokuwa sawa sawa. Kwa hivyo akifa mtu katika siku ya Jumaa, kuna ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah atamlinda na kumhifadhi na hiyo fitna, bimaana atamfanyia wepesi na yale maswali ya pale kaburini. Kadhalika katika mambo ambayo ni alama njema, alistishhadu fi sahati alqital, ni mtu kupata shahada katika uwanja wa vita. Katika alama za mwisho mwema kwamba huyu akifa hapo amekufa vizuri kabisa, na alama nzuri ni mtu kufa katikati ya uwanja wa vita. Kuna tofauti baina ya watu hawa wawili. Kuna mtu amekwenda vitani, amejeruhiwa vitani, lakini mauti hayakumkuta katika uwanja wa vita. Vita vimekwisha, tunakusanya maiti na majeraha wetu, tukamkuta mwenzetu majeruhi taabani kisawasawa, kashabwa upanga au katika zama zetu kashabwa risasi, chango zimemwagika nje hapo, hajafa lakini bado. Haya, mbio mbio achukuliwe. Akachukuliwa mbio mbio hospitalini. Akifika hospitalini, chumba cha majeruhi huko, ICU huko, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kafa. Sababu ya kifo chake, aliingia katika uwanja wa vita kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mauti akamkuta. Ndio sababu ya kifo chake. Lakini huyu hukumu zake zitatofautiana na yule ambaye alibua risasi akafa pale pale uwanjani.
Hukumu tofauti. Katika upande wa kuiandaa maiti yao pia hukumu ni tofauti. Yule aliyekufa katika uwanja wa vita pale, kapigwa akafa pale pale, atachukuliwa vile vile alivyo, hafanyiwi yale mambo hufanyiwa maiti, sijui kukoshwa, kuvishwa sanda, hakuna. Achukuliwa vile vile alivyo, tiwe katika kabri yake yule. Ama yule aliyejeruhiwa katika uwanja wa vita akaondoka pale akafia kule, hata kama sababu ni vita, hukumu yake tofauti na yule. Huyu atakoshwa, atavishwa sanda, atazikwa kama wanavyozikwa maiti wengine. Hizi ni hukumu za kisheria. Kwa hivyo tunaposema almautu fi sahati alqital, mtu kufa katika uwanja la vita, tunamkusudia yule aliyedondoka katika uwanja wa vita, na hatumkusudii mtu ambaye ni msafiri, amekuja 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 akafika pahala kuna uwanja wa vita, yeye si mpiganaji, atoka huko na safari zake, akipita pale katika uwanja wa vita, mauti yake Allah akamkadiria pale, akadondoka kifafa, we kafa. Haisemwi alhamdulillah kafa kwenye uwanja wa vita. Kafa kwenye uwanja wa vita vipi, wakati huyu vita havimuhusu? Na lau angelijua kwamba pana vita asingepita hapa, angetafuta njia nyingine, angepita huko, lakini hakujua, kapita pale, mauti yakamkuta pale, huyu hayumo. Aliyekufa katika uwanja wa vita ni nani? Ni yule aliyetoka huko na kutoka kwa nia ya kuja kupigana kwa ajili ya Allah, ili kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na Uislamu uje juu, akauawa kwa ajili hiyo. Huyu amekufa katika alama nzuri sana kabisa, lakini kuna baadhi ya vitu tutakuja kutajiana ule uzito wake, hata inawezekana mtu akadondoka katika hilo uwanja la vita, lakini kuna baadhi ya vitu vitamzuia yeye kupata zile fadhila zote zilizoahidiwa za watu watakaokufa pale. Ndio maana tunasema haya tunayoyataja ni alama kwamba mtu akidondoka pale ni alama kwamba huyu ni mtu mzuri na amekufa amepata mwisho mwema, lakini nyuma panaangaliwa sana alifanya nini. Nyuma panaangaliwa sana alifanya nini. Kuna baadhi ya vitu haviondoki hata mtu akifa katika uwanja wa vita. Kwa mfano, kwa ufupi sana, deni. Mtu akiwa na deni, anadaiwa shilingi moja ya Kenya, moja tu, hata afe wapi, kwenye uwanja wa vita, afe hapa anaswalisha, afe Maka pale pale, Maka pale ndio kenda kuhiji pale, kafa pale chini ya Kaaba, kama ana shilingi moja ya watu anadaiwa, it's okay, tunasema kafa vizuri, lakini hii shilingi itamwadhibu, itamtesa, itamning'iniza, hendi peponi mpaka ilipwe au asamehewe. Maona masala, kafa pahala pazuri na alama zote ni nzuri, lakini kuna kitu nyuma kinazingatiwa kitakachomning'iniza huyo na kikamwadhibu mpaka iwe hivyo. Kwa hivyo vinatajwa vitu ni alama, mtu akizipata alhamdulillah, lakini iwe na huku nyuma mtu ni msafi, amejitahidi, ili ule mwisho mwema uwe ni sababu tu ya kuepesisha mambo mengine huko mbele, iwe yeye ametofautiana na wengine. Lakini ikiwa mtu atayapata haya halafu kuna mambo huku ameyafanya yaliyotajwa kwamba ni vikwazo kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haimsaidii kitu. Tukija inshallah katika kikao cha kesho, tutakuja kuyaona mifano ya mambo kama hayo ya watu waliokufa katika uwanja wa vita, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema huyu ni motoni, na watu wakashangaa, salala, motoni huyu? Ndio kafa kwenye uwanja wa vita, lakini huyu kafanya hivi na ikawa kweli ni motoni, waliyadhu billah. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Subhanaka allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.